Huu ni mzigo wetu ambao unaitwa Juju na hii ni segment ya tatu ambayo inaitwa Safa the Witch. Sasa nilikwambia kila sehemu kutakuwa kuna story tofauti, ila zote ni story ambazo zinahusu mambo ya kichawi. Sasa sehemu ya tatu kuna mdada anaitwa Chinwe. Chinwe alikuwa ana mpenzi wake ambaye anaitwa Ikena. Sasa mzigo unaanza, inaonekana Chinwe ana mawazo sana, ila ghafla rafiki yake Joy anakuja sikioni na kumnong'oneza kumwambia, "Je, Ikena alikupigia simu?" Je, sasa Ikena ni mpenzi wake Chinwe, ila Chinwe, Joy na Ikena wote wanasoma darasa moja, ila Joy ana uwezo mkubwa sana ambao unashangaza. Yani kiufupi Joy ni kama mchawi, yani anajua mambo ambayo mtu anayowaza au anajua jambo ambalo kabla halijatokea, au anaweza akafahamu jambo hata mtu mwingine aliyo mbali anawaza. Sasa anaweza kujua hadi mawazo ya mtu. Kwa hiyo Joy alikuwa anajua kabisa mawazo ya Chinwe ni kwamba anamuwaza Ikena, ndio maana alimuuliza kwamba je, Ikena amekupigia simu? Sasa kuna siku inaonekana kwamba Chinwe anatembea akiwa anaelekea zake darasani, ila alikuwa peke yake anatembea. Ila ghafla anaonekana Joy anatokea upande wa nyuma na kumuita Chinwe. Kwa pamoja anaungana, anaanza safari ya kuelekea darasani, ila Joy anamuuliza Chinwe kwamba je, ni kwa nini uliniacha? Ila Chinwe akamwambia kwamba hakufahamu kwamba Joy alikuwa bado yupo amebaki nyumbani, hivyo ndio maana hakuwaza hata kuondoka naye. Ila hao marafiki wakaelewana, wakawa wanaendelea zao kutembea kuelekea moja kwa moja darasani. Ila katikati ya safari, kwa mbali kabisa wakamuona Ikena yuko kwa mbali. Ikena akajongea na yeye akaamua kuja kuwasalimia, yes, kuwasalimia. Kwa hiyo Ikena akaungana nao, ila Joy akamnong'oneza tena Ikena huku akiwa anaondoka, anamwambia Ikena, hakikisha humuumizi rafiki yangu, na ukimuumiza rafiki yangu nitakumaliza. Joy akaondoka zake. Kwa hiyo Ikena na Chinwe wakabaki, hao si wawili ni wapenzi. Moja kwa moja wakawa wanapiga zao story, wanaelekea darasani. Ila baada ya kufika darasani mambo yakawa yanaendelea kama kawaida, wakawa wanaendelea zao kupiga story, maisha yakawa yanaendelea, mambo mengine yakawa yanaendelea. Darasani, wako darasani sasa. Wakiwa darasani huku Ikena na Chinwe wakiwa wananong'onezana, wako kwa mbali hawajakaa pamoja, wananong'onezana, wanapeana ishara, yani kama unajua tena wapenzi vitu vyao wakiwa darasani. Ila ghafla Joy akamnong'oneza Chinwe, kuna kitu alimnong'oneza ambacho hata sisi hatukusikia ni kitu gani. Baada ya hapo inaonekana kwamba darasa limeisha, Chinwe aliondoka kwa hasira sana, na huku Ikena anamfuata kwa nyuma, na Ikena akawa anabaki kushangaa kwamba mpenzi wake amemind kiasi kwamba hadi akawa hataki kuongea na yeye, akaamua kuondoka darasani. Ila Ikena alivyoangalia kwa juu akamuona Joy yuko kwa juu kabisa kule juu ya darasa floor ya pili. Kwa hiyo Ikena akaamua aende moja kwa moja kwa Joy. Sasa inaonekana kwamba walipofika pale ni kama wakawa na uzozano, na inaonekana kwamba Ikena na Joy siku iliyopita, usiku uliopita, kuna jambo walilifanya kwa pamoja, hatujui ni jambo gani. Sasa hili jambo inaonekana kwamba kuna mzozo kidogo umetokea kati ya Ikena na Joy, hawako sawa. Sasa tunaendelea kutazama, huenda kuna jambo ambalo lilitokea, sisi tutalifahamu kupitia mzigo wetu wa Safa the Witch. Ikena akaamua kuondoka kwa hasira huku amemwacha Joy akiwa amesimama. Sasa huku inaonekana kwamba Chinwe yuko pamoja na rafiki zake, anaelezea kila kitu ambacho kwa kimetokea jana usiku kati ya Joy na mpenzi wake Ikena. Ila ghafla Ikena akatokea. Chinwe alipomwona Ikena akawa na hasira, akasimama moja kwa moja akawa anaondoka. Ila Ikena akamwambia kwamba nitakueleza kila kitu. Kwa hiyo Chinwe akabidi asimame tu ili amsikilize Ikena ni kitu gani ambacho kilikuwa kimeendelea au kimetokea jana usiku. Na Ikena akaamua kusimulia kwa upande wake kwamba jana usiku alikuwa na rafiki zake, walikuwa wamelewa, wanapiga zao vitu, wanakunywa zao vitu, ila ghafla akatokea Joy akiwa amevaa night dress. Joy anaonekana alimtongoza Ikena na Ikena akakubali, wakaenda polini ili mradi waweze wakafanya mapenzi. Ila inaonekana baada ya kufika polini ni kwamba kama Joy alikuwa ni mtu ambaye amechanganyikiwa au akili zimemluka, na Joy alianza kumpiga Ikena na kitu kizito, hivyo Ikena akaamua kukimbia haraka kutoka katika ile polini, yani akatoka ile sehemu na akamwacha Joy akiwa amechanganyikiwa na anacheka kama chizi. Hivyo ndivyo Ikena akaamua kumsimulia mpenzi wake Chinwe, ila Chinwe hakuelewa chochote, aliondoka zake kwa hasira, yani alikuwa ni kama hajamuelewa mwamba ni kitu gani ambacho alikuwa anakiongea. Na Ikena akawa anamwambia Chinwe kwamba hupaswi kuwa na urafiki na Joy, maana Joy ni kichaa. Na Ikena akawa anamwambia kwamba Chinwe ikiwezekana aachane kabisa na urafiki na Joy, ila Chinwe alikataa na akaondoka kwa hasira na akaamua kuondoka zake. Sasa hapo inaonekana baada ya hapo Chinwe akaingia akaondoka zake, ila Ikena akaingia zake kwenye gari mdogo mdogo akawa anaondoka, ila ghafla kwa nyuma inaonekana ni kama Joy amesimama anaangalia gari la Ikena likiwa linaondoka. Sasa iko kitu kwamba Joy tayari anamfuatilia Ikena. Ikena yuko zake kwenye gari, ana hili wala lile, anaendesha gari, ila ghafla akaona kuna gari linatokea nyuma linakimbia speed, ni kama linamkimbiza au linamfuatilia. Ikena naye kwa uoga akaanza kukimbiza gari lake, akakimbiza sana, ila baadaye kwa mbele akaona lile gari limempita. Hapo hapo akapumua pumzi, akaona.
At least kwamba huu msala umeniondoka. Ila alivyokuwa amelisimamisha gari huku anapumzika, akashangaa kuona kuna mbibi yuko kwa pembeni ya kioo, ni kama kitu anamuonyesha kwa pembeni aangalie. Sasa Ikena anaangalia kwa pembeni hivi, anaona kama ni miili ya watu imelala. Ile kuangalia hivi tu pale pale alipata buyu, yani alipata ajali mbaya sana, na Ikena ndo ikawa mwisho wake. Hapo Ikena moja kwa moja alifariki. Sasa huku tu baada ya muda tukirudi huku kwa Joy, inaonekana kwamba Joy alirudi zake hostel na akamkuta Chinwe yupo. Joy akamwomba msamaha Chinwe na akamwambia kwamba yote yalitokea yaisha, kwamba sisi ni watu wazima, tuachane nayo tu. Kwa hiyo akasameana, urafiki ukaendelea. Kesho yake inaonekana wanatembea zao, wanaelekea zao chuo, wanafurahi, wanapiga zao stori marafiki wawili, ila ghafla akapata taarifa kwamba Ikena ameshafariki dunia na amepata ajali mbaya sana. Baada ya hapo Chinwe akawa na mawazo mengi sana, kwa sababu alijua kabisa kwamba jana usiku yeye ndo alikuwa chanzo cha Ikena kupata ajali na kuweza kumwamini na kumsikiliza jambo aliyoambiwa. Kwa hiyo Chinwe alikuwa na majonzi sana kuhusu mpenzi wake Ikena aliyefariki dunia. Ila sasa Joy alikuwa na Ikena kila sehemu, yani Joy alimwandama Ikena mpaka Ikena alivyopatisha, yani alipopoteza maisha yake, ndipo Joy akaamua kumwacha Ikena. Kwa hiyo Joy sasa hivi yuko na rafiki yake Chinwe na kila sehemu wako kwa pamoja. Sasa Chinwe alikuwa na msongo wa mawazo sana kwa sababu aliamini kwamba yeye amesababisha kifo cha Ikena. Marafiki zake wakawa wanampa moyo, wanamwambia hapana, wewe hujasababisha kifo, kifo kilitokea tu. Kwa akampa moyo, ila darasa zima lilikuwa lishajua kwamba Joy ndo amesababisha ile ajali, na hata Chinwe mwenyewe akawa anajua kwamba rafiki yake Joy ndo alisababisha ile ajali. Yaani Chinwe alikuwa na mawazo, ila alikuwa hawezi kumwepuka Joy kwa sababu tayari yeye na Joy ni marafiki. Sasa atamkimbiaje au atamwepukaje rafiki yake? Sasa Joy alikuwa anaenda na Chinwe kila sehemu, yani kila sehemu ambapo Chinwe yupo na Joy yupo. Sasa kasoro sehemu moja tu ambayo library, kwa sababu Chinwe alikuwa anapenda vitabu ila Joy alikuwa hapendi kusoma vitabu. Hivyo siku moja Chinwe yuko zake library anasoma zake vitabu, marafiki wa Ikena aliyefariki wakamwambia kwamba Chinwe kwamba wao watafanya juu chini kuweza kumtokomeza Joy kwa sababu Joy anaonekana ni mchawi na anafanya mauaji makubwa sana. Ila wale jamaa baada ya kuongea vile wakaondoka zao kwenda kupanga mipango ili wamtokomeze Joy. Ila wale jamaa baada ya kutoka tu pale walipotea, hawakuonekana tena ndani wala nje ya chuo. Inaonekana kwamba Joy alipoteza wale jamaa wote wawili. Sasa Joy ni kasheshe sana. Sasa mzigo unaonekana baada mzigo mwishoni kabisa inaonekana kwamba Joy anamwambia Ikena kwamba mimi na wewe ni marafiki hadi kufa, yani mimi na wewe urafiki wetu huwezi kuvunjika kwa jambo lolote. Hii ndo movie yetu inaishia hapa, au sehemu yetu ya tatu ndo inaishia hapa, kwamba na Joy anamwambia kwamba yeye na Ikena wataendelea kuwa marafiki. Sasa ndugu yangu, chini upande wa comment, hivi ikitokea umepata rafiki mchawi kama huyu, je, utafanyeje au utamwepukaje? Angalia msala ambao amepata Chinwe kutoka kwa rafiki yake Joy ambaye alikuwa rafiki yake sana, ila kumbe ni mchawi wa kutisha.